Kwa majina naitwa Idrissa Ndikumana, kocha wa Soccer Star Academy. Maplayers wangu, wachezaji wenzangu tumecheza pamoja Gor Mahia, Sofapaka na zingine matimu yote. Nilikuwa naomba nyinyi wote msubscribe Rofina TV. Rofina TV ndio mambo yote na njoo TV ya nyumbani.
Ujambo mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, ni siku ya leo tuko kwenye uwanja wa Umoja One Primary. Hapa ni mahali ambapo tumeweza kukutana tu na kocha wa timu ya Soccer Star Academy ambaye muite si nani ni mwingine Idrissa Ndikumana. Ni kocha ambaye amesimamia hii timu ya Muhoho kwa muda wa miaka mingi sana. Tutakuwa tunazungumza naye siku ya leo tujue ako na yapi ambayo ametuandalia. Vipi bro?
Poa sana baba.
Naona umejajaa hapa.
Niko hapa ndugu yangu.
Naona zoezi imekuwaje leo?
Zoezi ilikuwa poa, ilikuwa poa. Tunaanza mazoezi yetu saa 3 hadi saa 5. Bahati mbaya vijana wameshaenda home sababu umenipigia simu late na nikasema siwezi kosa hii interview sababu ni interview muhimu kwa vijana.
So tuambie tu unaitwa nani na unasimamia nini?
Kwa majina naitwa Idris Ndikumana, Technical Director and founder wa Soccer Star Academy.
Soccer Star Academy inapatikana wapi?
Soccer Star Academy inapatikana Pumwani, Umoja na Westland Visa Ocean.
Na hii Soccer Star Academy ni vijana ambao wako na umri wa miaka ngapi?
Pumwani tuko na vijana under 20, under 16 na under 14. Visa Ocean Westland tuko na vijana wa under 13, under 10 na under 9. Na hapa Umoja tuko na vijana sehemu vijana under 13, under 11 na under 9.
Nikirudi tu kwa upande wako naona uko na Kiswahili cha ngamwaya, ngali mwanga leta legit. Naona hichi Kiswahili chako ni wewe ni Mkenya kweli? Tuambie tu ya nini, wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mu Burundi mwenye asilia ya Kongo. Nimecheza national team ya Burundi, nimecheza Gor Mahia, nimecheza Sofapaka, Sony Sugar na nikamaliza na Modern Coast, ndio nikaingilia mambo ya coaching.
Nikuulize, hizi timu zote ambazo umeweza kuchezea, kuna ile timu yote ambayo uliweza kubeba nayo kikombe?
2014 Go TV na Sofapaka. Hiyo pekee ndio nilishinda nayo kikombe, lakini tukienda kwa ma tournament labda nikikuwa na Gor Mahia Katundu tumeshinda tournament ya Moses Kuria, hizo vitu kama hizo.
Sasa nini ambacho kilikufanya ukaona uachane na kucheza mpira uamue kuwa kocha?
Nimeona haswa sababu nimekuwa naishi Isili California, nikaona haswa vijana wanaingilia sana mihadarati, wa vijana wengine wanauliwa wangali vijana wadogo. Nikaone kwangu ni dangerous. Ukiona kijana ulikuwa unamuona leo na mtu unaweza mtuma kuletea maji nini na nini, eti ameuliwa sababu ya ujambazi nini. Nikaona inakuwa dangerous kwa watoto, ndio nikaita vijana nikasema tuanzishe timu, ndio tukajipanga jina ya Soccer Star Academy.
Na hii timu ni wewe ndio mwanzilishi ama kuna mtu ambayo ako nyuma yako?
Soccer Star ni mimi ndio technical director, yani founder wa Soccer Star. But niko na chairman mwananisimamia kama boss wa timu.
Uende ukamtaja jina?
Kumtaja jina inakuwa mbo hatakaki kuingia kwa media.
Kuna tetezi ambayo nilikuwa nimefanya pika pika zangu hapa chini nikaambiwa kwamba Muhoho ndio chairman wa hiyo ya Soccer Star Academy. Ni ukweli ama si kweli?
Huwa kawaida watu wanaongea hivyo sana mtaani, Muhoho ndio anatusa. Naam.
Naona tu kuna jina inaitwa Hela, sijui Hela inamaanisha nini?
Helabet ndio support yetu na support vijana kwa kuwapatia hiyo ma equipment, ma refreshment.
Na, na kidogo kabla tu kuna dukuduku nilisikia na hii mambo ya Hela Bet. We si, nilisikia ulipewa shilingi milioni 1.5 ukazibonya peke yako. Vipi nilisikia wazazi wakilalamika na vijana wakilalamika hawakuwapatia kitu.
Ndugu mtangazaji, ni kama venye wewe sahi Helabet kuito kwa nafanya marketing. Sawa, ukiwafanyia marketing wakikupea pesa ni ya community ama ni yako? Sababu Soccer Star si ya community, ni ya Idris na boss wa Idris. Sa pesa yote inapaswa ingia ni boss ndio anapaswa niuliza ama mimi ninauliza boss. Lakini mtaki niuliza timu si ya community, Ni timu yangu, ni timu ni private company.
So unamaanisha hazikuingia ama ziliingia?
Ni pesa yenye iko kwa budget ya Helabet kutoa kwa timu sababu ya season ijayo.
Ndio nakuuliza, unasema iliingia ama haikuingia?
Bado haijaingia, lakini iko budget ya Helabet itatoa kwa timu juu ya kusupport season ijayo, si ya kuingia kwa mfuko ya haijatoka bado.
So kumaanisha haijatoka bado. So unangoja itoke.
Naam. Nashukuru tu chairman wa timu sababu support anaonyesha mtaani, support anaonyesha kwa vijana, kuwalipia shule, wa university anawalipia university, wa secondary anawalipia ma equipment. Chairman wetu bado naendelea kumshukuru sababu si kila timu ndio inaweza pata hiyo facilities kama zile tunapata sisi kwa sasa hii.
Na sasa nikuulize, ni mko na wale sponsorship yote ambayo inawasimamia ama ni nyinyi mnajisimamia kama one man guitar?
Yes, tuko na sponsor inaitwa Helabet, hata naivaa hapa ndio inatusimamia hiyo sponsor.
Ndio inawasimamia. Na ni challenges gani ambazo unapitia wewe kama coach?
So far saa hii timu yetu unaona kupata sponsor ilikuwa ni this year na then chairman aliingia last year. Sasa vitu hazijaraniwa.
Kidogo tu kidogo tu, hii timu imemaliza miaka ngapi?
Hii timu so far ilianza 2015 lakini tulikuwa na struggle sana kuanzia last year ndio kidogo tukapata hizo facilities za kutrainisha, lakini so far haijakuwa kwa venye boss wa timu anataka, sababu mpaka saa hii challenges ya kiwanja inatusumbua, sababu venye tunaelekea ni timu kubwa. Ukisikia mahali pote wanajua hii Soka Star, sababu ni mawina wa Kadenge Cup, wameshinda vikombe nyingi nyingi hawa vijana wameshinda so far vikombe yote ya mtaani tunakuwa na konka, lakini kikombe muhimu sana wameshashinda ni hiyo ya Kadenge Cup.
Wameshinda vikombe mingi sana. Vikombe kama ngapi? Na ni vipi wewe mwenyewe, sababu vile naelewa under 20 na under 13, umesema under ngapi? Under gani?
Kuna under 20, under 16, under 15, under 13, under 11, under 9.
Under 13, 15. Vile naelewa wote ni watoto wa shule.
Ndio.
Huwa unapata ni vipi wewe huwa unafanya wametoka shule labda wameshikana tena unakuja unafanya zoezi, huwa unakabiliana na changamoto hiyo kivipi?
Hiyo changamoto kama wa Westland Visa Ocean program yao, sababu wanakuaga na tusho hapo Westland, lakini inaisha sababu Westland wana train mara mbili, Saturday na Sunday. Saturday wanaanza saa 8 after tusho, Sunday wana train saa 8 bado after church. Hawa wengine wa Maisili nao wako na yao program bado under 13 and under 10, na hata wapo umoja wao pia nao wako na program, sababu tuko makochi. Hiyo program iko Saturday Sunday Westland, ndio iko Umoja na ndio iko huko Eastleigh Pumwani. Then hiyo timu kubwa yoyo ina train daily. Wenye wako shule acha wakwe shule watatrain jioni. Lakini wenye wako wameshamaliza form 4, sababu tuko sasa hiyo na wanamaliza form 4, kwa wenye wako form 4 form 3. Sasa wale wenye wako form 4 form 3 wana train jioni, wale wenye wameshamaliza shule wana train asubuhi. Sasa mimi kwa kusema ukweli, kwangu mimi kwa timu yangu ni sawa, tuko sawa. Sababu timu yangu ndaweza sema pati simu nasema ni ya Muhoho. Sasa kama anasaidia watoto kuwasomesha kwa pesa nini nyingine nataka mimi? Sitaki utajiri, nataka vijana ndio wasaidike. Sasa kama mna nyinyi wenyewe mna wa media, watu mtaani wanasema hii timu ya Muhoho na mnaona venye timu iko poa, kuvaa matracks, maviatu, kila kitu. Sasa utasema kama ukisema Muhoho unaona unasema serikali ama unasema nini?
Swali tu swali. Unaona ilikuwa jambo bora kwa waziri wa michezo Bi Amina kuweza kuwatimua wale FKF boss kama Nick Mwendwa na wengine, hiyo bodi yote mzima kuitupilia mbali na kuweka caretaker board. Unaona ilikuwa jambo la busara pande yako kama wewe sasa kama coach na yule mtu ambaye unapenda soka, ungependa kusema nini? Ilikuwa jambo mzuri ama kwa upande wako ungependa kusema nini?
Madam mbo siwezi mkosesha sababu before afanye kwanza hiyo kitu alikuwa na watu wanakaa pamoja wanaongea. Nikimwenda naye sijaona makosa yake, ni kitu tu ya kukaa wana solve. Na kama si ya kusolvika, wamoja wanaacha kazi ama wengine wanaendelea na kazi. Hivyo tu, lakini mpaka sasa pale siwezi sema madam iko na kosa ama siwezi sema Nick Mwendwa iko na kosa. Kila mtu iko right kwa pande yake.
Nimeshukuru sana wewe kuzungumza na Rofina TV na naona umetembea na mchezaji mmoja, uniambie sijui anaitwa nani.
Naam.
Vipi kaka?
Mzuri mzuri sana.
Naona dunda dunda mpira, hata mimi nijaribu, lakini mtu ufanyaje? Upepo hivi hivi. Vipi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Amon Walter.
Nimekuwa hapa na bosi wako Akaniambia wewe sijui unasimamia, sijui wewe ndio sub chief kwa hiyo timu ama ni nani?
Ah, mimi ndo captain wa Soka Star.
So majina tu, sema tu majina kamili na usiogope.
Oh, naitwa Amon. Naitwa Amon Walter, captain wa Soka Star.
Uko na miaka ngapi?
Na miaka 17.
Hii timu uliweza kujiunga nayo mwaka gani?
Nilijiunga nikiwa mdogo 2013 hapo.
2013. So umekaa sana nao kwa muda.
Nimekaa sana kwa muda.
Ni nini ambacho kilikufanya ukaona unaweza kujiunga na mpira, ukaona uko na hicho kipaji? Kwanza ulijuaje wewe mwenyewe uko na kipaji ya kucheza mpira?
Kwanza nilipenda vile kocha anatrainisha, vile anahimiza wachezaji, ndo nikaona nijiunge na hii club.
Mpira ulianza kucheza ukiwa na miaka ngapi? Ndio ujue uko na kipaji.
Nilianza Nilianza nikicheza nikiwa na miaka 13.
13 ukajua uko na kipaji.
Ndio.
So ukaona coach amekufurahisha sana, ukaona uweze kujiunga nao.
Ndio.
Sasa ni changamoto gani wewe unapitia wewe kama captain?
Mi kama captain,
Upande wa dressing room, kila kitu, ni changamoto gani unapitia?
Kama team ni facilities, coach anajaribu sana upande wa facilities, lakini kuna zingine zinamlemea. Wachezaji wanakosa boots, alafu pia kuna wachezaji wanatoka mbali na grao, coach lazima atafutie fare. Hizo hizo.
Na kwa changamoto gani kama wewe captain wewe mwenyewe kwa dressing room, discipline, kila kitu, wewe unapitia changamoto gani?
Discipline ya wachezaji siwezi ongelea, naona iko sawa. No, imeweza endelee tu hivyo hivyo.
Endelee hivyo hivyo.
Ndio.
Umeweza kubeba taji ngapi ukiwa na hii timu ya Soka Star Academy?
Taji tumebeba taji mbili. 2017 Kinyago tumebeba, alafu 2019 Jokadenge pia tulibeba.
Kwa miaka ambazo zinakuja za usoni unatarajia hii timu ikuwe imefika wapi? Kiwango chake.
Naona hii team pamoja na coach pamoja na Samuel, naona tuko tumefika mbali, ndio kwa sababu ya discipline ya timu imeonyesha.
Sasa nimeshukuru sana kuzungumza na Rofina TV.
Shukran. Shukran, shukran.
Tutazidi kuwatembelea yanapochipuka.
Shukran.
Kwa mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, asanteni sana kwa kutazama TV yetu kwenye mitandao zote tupate at Rofina TV. Ni mimi wako host MC Delix.